Na bila ya wateja hakutokuwa na mamlaka ya maji. Bila ya wateja hakutokuwa na MD. Uko pale kwa sababu ya wateja. Na bila ya wateja hata mimi waziri sitokuwepo, kwa sababu hakutokuwa na need ya wizara ya maji. Kwa vile sisi kwetu wateja lazima iwe priority yetu namba moja. Na jambo la kufurahisha zaidi, mamlaka hizi zina uwezo mkubwa sana wa kuhudumia wateja, lakini hazifanyi. Nitawapa mfano mzuri tu mmoja. Mimi huwa naniandikia message watu wengi. Wakiniandikia message wala simjibu yule mtu. Mimi naiforward message kwenye DAWASA yetu ya Dar es Salaam. Hata katibu mkuu anafanya hivyo hivyo, nampongeza sana. Akipatiwa message katibu mkuu, yeye wala haijibu, anaipeleka kwenye DAWASA yetu ya Dar es Salaam. DAWASA yetu Dar es Salaam ni WhatsApp group kwa ajili ya DAWASA Dar es Salaam. Ikiingia pale within 5-10 minutes unasikia kwamba tatizo limeisha. Na mteja anakupigia simu, mheshimiwa bwana, tatizo langu limeisha. It means wale watu uwezo wanao, lakini hawataki kufanya. Kwa nini walipoambiwa na katibu mkuu au message ilipoonekana inatoka kwa waziri wanafanya, lakini wao kawaida hawafanyi? Hatuwatendei haki wa Tanzania. Tuwe na desturi au culture ya kuwahudumia wateja wetu. Kila siku mimi naona, nyie pengine hamuoni, lakini mimi naona, wala sijibu. Nikipata message na forward tu. Na nikiforward message yoyote, kesho lazima utasikia taarifa. Yule mteja mwenyewe atambia, mheshimiwa bwana, jambo langu limekaa miaka miwili lakini leo limetatuka. Sasa ni aibu kama mtu amestruggle kwa kitu kidogo, bomba kuvuja miaka miwili, nimepeleka message mimi tena nimepeleka kwenye mtandao wa WhatsApp, imejibika au limetatuka. Hii haikubaliki. Ninawaomba sana wenzangu, vitu vidogo hivi ndiyo inayofanya mamlaka iwe na heshima kwenye community. Vitu vidogo kama hivi ndio vinavyosababisha mamlaka zetu watu wazitambue na watu wapende biashara yetu. Nimejifunza sana kwenye wizara hii, ndio niliwaambia kwenye wizara hii kuna fursa nyingi wakati naanza, nyinyi hamzijui. Lakini kila siku ya Mungu knowledge yangu mimi inaongezeka. Sababu mimi naangalia tu zile kwenye group wanavyofanya. Very interesting things zinatokea kwa kweli. Vitu vingi sana, pengine nyewe wengine watendaji wa wizara hampati hizo fursa. Ombeni waunganishe kwenye haya magroup. Wala nyewe msijibu, nyewe angalieni tu. Vitu vingi vizuri vinatokea. Kama vile vitu vitaendelezwa, naamini tutafanya mambo mengi makubwa. Na ndiyo sababu nikawaita hapa mujifunze. Kwenye ile group la DAWASA yetu, unakuta jinsi watu wanapopambana na mivujo Dar es Salaam, mwenyewe unawaadmire na unaona kweli watu wanafanya kazi. Kwa sababu every day ikifika saa 4, Engineer Aaron analeta message kwamba leo bwana, anaonyesha picha, leo tulikuwa eneo fulani, tumepambana na mivujo hii na hii na hii, na mivujo hii tumeiziba, na every information anakuja. Engineer Aaron anafanya kazi kubwa, na saa zote mimi nasema bwana, nasema kama ni bonus, nishasema hii, mimi naogopa sina Mungu, kama ni bonus wa kupewa ni Aaron. Nilisema na Engineer Cyprian nafikiri ananisikia yupo. It is true. He is doing an amazing job. Hebu nyinyi nendeni mkaone. Na mkiona wale watu wanavyohangaika kufanya ile mitaro, nyinyi wenyewe hamwezi kuamini.